Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amkaribisha mgeni wake Rais Donald Trump wa Marekani na kujadiliana kwa kina kuhusu mgogoro wa Syria, biashara, changamoto za kiusalama pamoja na mkataba tabia nchi wa Paris. Trump amedokeza uwezekano wa kubadili msimamo kuelekea mkataba huo. Ziara ya Trump Ufaransa imekuja katika siku ya sherehe za kitaifa za nchi hiyo. China yakosolewa kuhusiana na kifo cha mpinzani wa serikali aliyekuwa kizuizini na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Liu Xiaobo. Xiaobo alifariki jana akiwa hospitali nchini humo baada ya serikali kukataa kumruhusu kwenda kutibiwa nje ya nchi hiyo. Mkuu wa kamati ya Nobel asema serikali ya Beijing ndiyo chanzo cha mauti ya Xiaobo aliyekuwa akiugua saratani ya ini. Umoja wa Mataifa umetaka mke wa Xiaobo aachiwe huru. Maafisa watano wa usalama Kenya wauawa katika kaunti ya Lamu kufuatia mapambano na kundi la kigaidi la Alshabab yaliyozuka wakati wa kikosi cha polisi na wanajeshi wa Kenya kilipoanzisha operesheni ya kumkomboa afisa mmoja wa ngazi ya juu aliyekuwa ametekwa nyara na kundi hilo. Alshabab limeongeza hujuma za mashambulizi katika kaunti hiyo wakati Kenya ikijiandaa kwenda katika uchaguzi Agosti 8. Washambuliaji watatu wamewafyatulia risasi polisi katika mji wa kale wa Jerusalem na kuwajeruhi vibaya watu wawili kati ya watatu. Washambuliaji walikimbia lakini wakauawa baadaye na wanajeshi wa Israel. Mashambulizi hayo ni miongoni mwa yale mabaya kabisa katika miaka karibuni mjini Jerusalem na huenda yakazusha mhemko mkubwa kati ya Israel na Palestina. Mji wa Nice nchini Ufaransa unajiandaa kuwakumbuka wahanga wa mashambulio mabaya ya kigaidi mwaka 2016 siku kama ya leo. Gwaride la kijeshi limeandaliwa kukumbuka watu 86 waliouawa baada ya dereva wa lori kuvamia umati wa watu waliokuwa katika sherehe za kitaifa mjini Nice, Ufaransa.